Sasa jambo la msingi ambalo nataka kulikumbusha sasa hivi, sisi tumewekwa duniani ni maisha katika sehemu ya maisha yetu, na dunia ndiyo shamba la akhira. Upande duniani ukavune akhira. Hatutakiwi kuipuuza moja kwa moja dunia yetu, lakini dunia siyo lengo, lengo ni akhira. Haya tunayoyafanya yawe malengo yake ni kuitumikia akhira, yasiwe sasa ni mambo ya kukuharibia akhira yako. Kwa hiyo jambo lolote, nasaha yangu sasa, jambo lolote ambalo waona kwamba hili litaharibu akhira yako, kaa nalo mbali, hata kama lina raha na maslahi kiasi gani. Waona jambo hili litaniharibia akhira yangu, Mola wangu hayuko radhi na hili, kaa mbali nalo. Usilitafutie tafutie namna ukalipamba liwe laonekana zuri na hali ya kuwa ni baya, na hali ya kuwa ni baya, na hali ya kuwa ni baya. Jiepushe na kile ambalo litakuharibia akhira yako, na likimbilie kile ambalo litaimarisha akhira yako, itaimarisha mafungamano baina yako wewe na Mola wako. Na miongoni mwa mambo makubwa kabisa ambayo Muislamu atakiwa ayawekee mkakati katika maisha yake ya kila siku ni hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mkakati wako wa kuimarisha dini na kuipigania dini, kila mmoja katika sisi ana nafasi ya kuimarisha hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe, duat, walinganizi mbalimbali, waalimu wa madrasa, wanafunzi wanaosoma katika vyuo, mna nafasi kubwa sana ya kuipigania hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ukawa mtaji wenu wa kuwekeza akhira. Angalia umeitumikia dini kwa kiasi gani. Na miongoni mwa mambo muhimu kabisa kuitumikia dini hii ilmu ash-shar'i, elimu ya dini ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uwe na mkakati nayo. Wazazi, walezi wana nafasi kubwa sana katika kulitumikia hili. Vijana, wazee, wanaume, wanawake wana nafasi kubwa sana ya kuwekeza katika upande huu. Matajiri na maskini, matajiri na maskini, matajiri, watu wote kwa ujumla ambao wamekubali kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na kuamini kwamba iko siku ya mwisho, wana nafasi kubwa sana ya kuijenga hii dini na kuipeleka mbele. Na wakifanya hivyo watakuwa wamewekeza katika akhira yao, katika akhira yao.